Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Karibu Ayo TV na leo tuko na BILLNASS, Bill Nenga. By the way, ulikuwa kuna mambo unatamani kufahamu au kusikia kutoka kwake. Tunaye kwenye exclusive interview na Ayo TV, huyu hapa mambo Nenga.
Bomba nakwaje?
Kama kawa.
Kama ka
Mtu ambaye unaongoza kwa ile hizi Nenga tunazihitaji nickname fulani kali sana. Ushaambiwaga AKA yeah, kali sana.
AKA.
Leo Instagram imechangamka kidogo baada ya comment yako wewe na mtu mzima Barnaba. Akakwambia labda ulimwambia turekodi studio na nini, akakwambia ukija kata kwanza mikono yako. Ile vipi ile ni vitu vya utani au ilikuwa ni serious sema mkaamua kuifanya tu utani?
Barnaba kuna wimbo ni record kwake muda. So akawa amenitumia WhatsApp. Yani nayo WhatsApp yake alinitumia video anausikiliza ule wimbo. So nilivyoona amepost kitu, so nikaona yuko active. Nikamwambia upo studio, kwa sababu alipost picha yuko yeye na mtu mwingine. So nikamwambia upo studio hapo nije, ndo muda mzuri. Sasa nimeona ana mood, amepost kwa mwanamke wake kama anamizuka anapiga kinanda na nini. So niliona huo ni muda mzuri tunaweza tukamaliza kile kitu, na uzuri kwamba alinikumbushia kwamba ile project kanitumia video. Umeona bwana, unaikumbuka hii na ni nyimbo ya muda. Kwa hiyo nikamwambia naona kama ndo muda mzuri tupige ile classic letu. Sasa siku hizi nimekuwa na bahati mbaya rafiki yangu, hata ninapokuwa nataka kitu cha msingi au naweka comment ya maana inakuwa vice versa. So ni I take it easy tu, nikaona yeah, so far kwa sababu ni Instagram, hata kama kuna maelezo mengine naweza kumcheck WhatsApp au sehemu nyingine.
Hiyo naona ni kwa sababu ya ile video ambayo ilisambaa ukiwa na Nandy na nini, mikono yako ilivyokuwa inahusika pale, inakuathiri, yani unaona kuna namna, kuna vitu unapata shida.
Yeah, hiyo 100% lazima iwe hivyo. Nafikiri hamna mtu anaweza siwezi kuwa proud na kitu chochote katika hiko, wala hakuna kitu chochote. Sana sana unakuwa na regret tu, alafu saa nyingine inakurudisha, unajua vitu vishapitwa na muda yeah, lakini unaona kama mbona kila siku vinakuwa vikubwa. Mimi mwenyewe natamani ni enjoy Instagram yangu, lakini sasa naweza nikaona hata kitu kwa mtu labda hata Mr. T au nani amepost, naogopa kucomment sababu naweza kucomment return yake haiwi vile unavyotaka, au unaweza ukawa uko serious na kitu fulani, mtu anakuletea kitu fulani, yani inakupunguza makali ya kufanya baadhi ya vitu.
Hata IDRIS niliona alishakutania, ilikukera ile.
Inakera, lakini huwezi kujibishana na kila mtu, umeelewa? Alafu mtu kama IDRIS mi pia huwa namtania saa kwenye kawaida, lakini sijawahi kumtania Instagram au wapi, kutana naye tu ile kawaida. Alafu pia utani saa zingine unatakiwa uangalie na kwenye vitu kama hivi vya matatizo ya nini, sio sehemu nzuri sana kuweka utani, alafu inakumbusha vitu vingine ambavyo vishapita, inaleta yani lazima upime side zote. Tunataniana kweli, lakini kuna muda mwingine tuache tuipite, kwani lazima kila mtu atanie kwenye hiyo. Kuna utani mwingi tunayokutaniana.
Okay.
Hata mimi sidhani kama nimewahi kumtania kwenye kitu serious sana ambacho kinamuhusu au anazungumziwa yeye. Siwezi kufanya kitu kama hiko.
Mashabiki wenu wameona baada ya ile wakahisi labda mna tofauti, japo ni jambo limeisha. Mnazungumza na NANDY, maana linakuletea athari kama hizo ndogo ndogo, utaniwa, vingine vinakukera. Na NANDY mnazungumza, mnajadili mambo mengine ya kimaisha.
Mimi mara mwisho nilikutana naye tu Central Police, tuliongea vizuri tu, maelewano mazuri. So sijawahi kukutana naye wala sijawahi kuwa na kitu ambacho kinahusiana labda na kumpigia simu ama nini so far. Kwa hiyo tunazungumza, yani kama ikitokea wajibu wa kuzungumza au kuna kitu kinanihusu kinamhusu so far, kwa sababu hatuna function yoyote ambayo labda imetufanya hivyo. Tulikutana tu Central pale polisi, so tuliongea vizuri tu, na hata baada ya pale I think tulivyofuata simu, yeye pia alinipa taarifa bana, leo ndo anarudisha simu zetu na nini, ya hivyo.
Okay, umesikia ngoma yake mpya ambayo ameiachia leo?
Nimeisikia juu kwa juu, sio sana, yani nimeisikia juu kwa juu kwa sababu bado sijapata muda wa kutulia.
Okay. Lakini ni mtu utasupport labda kuposti, kushawishi watu waendelee kuitazama YouTube na nini, na utaifuatilia labda kuisikiliza kitu alichofanya.
Akinitumia cover au akinitumia clip nitaposti, lakini siwezi kupost tu kama kwa sababu you support lazima iwe reciprocal, lazima iwe kama na support kitu chake na inabidi support kitu changu. So akinitumia nitapost. Kwa nini nisipost? Na post kazi za watu wangapi? Na kwani wote ambao na postia si na wao huwa saa nyingine wana support kazi zangu. So far ni kazi nzuri na naweza nikipata muda nitaiangalia, kwa sababu mimi ni mpenzi pia wa muziki mzuri. Kwa hiyo na mara zote kazi ya, sio ya kwake, kazi ya mtu yote ikitoka mpya mimi huwa naangalia, kwa sababu kuna kitu pia lazima utajifunza. Kuna cha kujifunza kwenye kila kitu. Kwa hiyo huwa natazama kama mtu mwingine ambaye natazama. Kwa hiyo nikipata muda nitaangalia video yake. Kama atatuma sijui cover sijui nini, mimi naweza kusupport tu kama ambavyo na support watu wengine.
Okay, na kuna ujumbe wako uliuwekaga baada ya ile video kusambaa, baadaye labda uliutoa, ni kutokana na kusema kwamba sio wewe na huwezi kufanya kitu kama kile, ukaomba radhi kwa mashabiki wako. Leo tumezungumza naye amesema si yeye aliyevujisha. Unadhani kuna mtu mwingine anaweza kama anaweza kulifanya hilo?
Tusirudi sana huko. Tusirudi sana huko.
Okay, lakini wewe unaamini kwamba si wewe ulivujisha ile kitu, wala ikuvuja kwenye mikono yako wala kwenye simu yako.
Nimeomba tusirudi sana huko. Yeah.
Okay. Sawa. Kuna unafikiria mtakuja kutengeneza ngoma baada ya hii wewe na yeye?
Ya ikitokea nyimbo ambayo unaona inamfiti yeye, inamsuit yeye, tunaweza kufanya sini wasanii. Na yeye ikitokea kama anaona kuna ngoma naweza nikachip in nini hivyo, inawezekana. Na so far kuna wimbo tulishafanyaga upo studio na wimbo mzuri tu. Tukiona kama kuna wajibu wa kuutoa pia tunaweza tukaja siku tukautoa ama nini. So ni hivyo, ni vitu vya manager na nini, management. Yeah, pande zote mbili, yani lazima uangalie hivyo kama kuna ulazima na naona kuna benefit kwenye hiyo. Yeah, tu maisha inabidi yaendelee, muziki inabidi uendelee.
Okay, mahusiano yako yale yalitikisika kidogo baada ya ile, sasa hivi yako sawa?
We've been more, yani tumekuwa strong zaidi, unajua kisichokuua mara zote kinakukomaza zaidi. Kwa hiyo mahusiano yangu mimi yamekuwa strong zaidi hata yalipokuwa nyuma.
Ilishatokea issue mtu akataka kukupa dili kutokana na kile, labda BILLNASS tutangazie hizi nguo za ndani kutokana na nyinyi mlionekana na nguo za ndani au
Sana sana imeua deals nyingi tu ambazo nilikuwa tayari, labda ambazo kwa mfano kuna vitu kwa tushafanya na watu, so wakaingia uoga, mtu anajua labda hapa labda anaweza kufungiwa ama katika nini. So sana sana imenitia loss tu kwenye vitu vingi, kwa hamna kitu chochote ambacho nimeprofit kwenye hiko, wala sitaki hata kuzungumziaga sana.
dili kama ngapi?
Nyingi zaidi ya tatu mzee. Yeah.
Wow, pole sana. Na kuna ile ilionyesha labda wanataka kuwafungia watu wa TCRA na nini, walionyesha hizo dalili labda wakawasamehe.
Yeah, so far mi nilivyoenda BASATA, nashukuru yule kiongozi wetu Mwingereza alikuwa mtu mshauri mzuri, alikuwa positive kwenye kila kitu, alionyesha uelewa wake na aliniweka sawa kama kijana, aliangalia situation na kila kitu. So, nashukuru walezi wetu BASATA na watu wote wengine, hata Central Police, walikuwa watu wa kutu comfort na kuangalia namna gani pia wanaweza kusaidia tuweze kujua chanzo na wote, kwa sababu kila mtu imemkwaza kwa namna yake, kila mtu anataka kujua hivyo hivyo. Kwa walisupport watu wote, walionyesha moyo na nini, walitumia nafasi zao na nini, na ule tuseme nini, walitumia nafasi zao na wajibu wao pia kufanya ambacho wanaona ni sahihi kwa muda huo. Yeah.
Okay, tumalizie na ile hapa. Mashabiki zako wanakusubiri sana, labda leo utaachia ngoma au baada ya hichi labda leo utateleza na nyimbo mpya, na kama uhusiano wenu hautokuwa mbaya tena mtakuwa mzuri, unawaambiaje?
Mi mashabiki mara zote nimekuwa nikiwaomba radhi kwanza, siko tayari kuangusha kitu chochote, alafu lazima wajue mimi ni binadamu pia kama wanadamu mwingine yoyote, so huwa nakosea pia. Kwa hiyo kuhusiana na utaratibu wa kutoa wimbo na nini na nini, unaendelea kama ambavyo niliupanga awali, lakini kuna vitu lazima hapa, unajua timing na nini zimeenda viral, lakini siwezi kutaka kutelezea hapo wala sitaki kufanya nini, kwa sababu sio kitu ambacho nakipenda sana, wala sio kitu ambacho nakiona kina, yani si umeelewa, sio kitu ambacho mimi nahitaji eti hapo nitoe wimbo au nini. Hapana, game yangu nimeipambania kwa muda mrefu na kuna sehemu natamani kuwa positive zaidi na kuinspire watu wengine na kufanya vitu ambavyo vinaweza kupendeza jamii, kumpendeza Mungu na watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya kutelezea hapo au kufanya nini.
Siku ikifika muda rasmi wa kutoa nyimbo, nitatoa nyimbo kwa sababu na videos ambazo ziko tayari na nyimbo ambazo ziko tayari. Nitatoa wimbo unapofika muda sahihi wa kutoa wimbo. Siwezi kutoa wimbo kwa sababu kuna pressure ya kitu fulani alafu kitu chenyewe ni negative sana. So, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Okay. Bana, huyu anaitwa BILLNASS Bill Nenga. By the way, amezungumza kwa upande wake kuhusiana na kile ambacho alikuwa kikiona kupitia yeye pamoja na Nandy. Kama una chochote cha kuuliza, unatamani kufahamu zaidi, dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yako ya Millard Ayo. Next time sisi tutamtafuta tena Nenga, tutamuuliza kwa niaba yako. Mimi ninazungumza naitwa Vido Vidox.
Lakini mtutafute na kwenye vitu vya muhimu wazee.
Salute sana.
Mbona kwenye matatizo ndo simu zinakuwa nyingi?
Usijali, usijali, ukiachia na ngoma
Inabidi muwe pia. Natamani kuona vinafanyika vitu kama hivi kwenye vitu sensitive sana. Saa nyingine tunafanyaga vitu vingine, tunaenda kwa watoto yatima, kuna vitu vingi tunafanya vya kijamii zaidi, positive, hata vya kimziki. Saa nyingine tunapata nafasi kama hizo, mtu unaenda Makok Studio, unaenda wapi, lakini hukutani na mlolongo wa simu za interviews au nini. Lakini inapotokea jambo baya kama hii, sana sana haijengi, inafanya watu wengine waone kumbe ukifanya kitu kibaya ndo utapata interviews nyingi au nini. So mtafute zaidi kwenye vitu vya msingi na vitu bora zaidi ambavyo vinaweza kujenga na kuwa inspire watu wengine.
usijali. Okay. Haina noma, usijali juu ya hilo. Asante sana kwa time yako.
Respect.
Poa poa.